Kamati kuu ya chama cha Jubilee na uongozi wa chama hicho bungeni umeagiza usimamizi wa chama kuanzisha mazungumzo rasmi na chama cha ODM kwa lengo la kubuni muungano. Chama cha Jubilee pia kimetoa mwaliko wa ushirikiano na vyama vya Wiper, ANC, Kanu na Ford Kenya.
NMC, together with the House leadership, has granted permission to the party secretariat to begin a formal engagement with the ODM party, with a discussion over this framework agreement, which will define the roadmap for a possible coalition for the 2022 elections.
The season, I sometimes call it the silly season, is here with us, and there will be new political formations, and this is just a beginning. You will be briefed as we go forward, but we are carrying all the like-minded parties along as we go towards 2022.
Kwingineko, chama cha Kanu kimesema ushirikiano wake na chama cha Jubilee ungalipo licha ya chama hicho kupigia upatu muungano wa One Kenya Alliance. Katibu mkuu wa Kanu Nick Salat anasema uhusiano wake na Jubilee ulifanywa baada ya uchaguzi mkuu uliopita na utaendelea hadi mwaka ujao.
And in our Political Parties Act, we have provisions of coalitions and cooperation agreements. The agreement that Jubilee has with Kanu is what we call a post-election coalition. A post-election coalition is entered into after an election, and it serves for the purpose of the period after the election to the next election, 2017 to 2022. We are here to consider the future, not the past.
Our agreement between Kanu and Jubilee is one which runs up to 2022. And it doesn't stop Kanu from engaging or affiliating with new formations like Okoa. Oka. Okay? Ambaye itaokoa Kenya.